Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukae. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Wangapi wananifahamu? Mungu awabariki. Majina yangu naitwa Peter Michael Mabula. Mke wangu mnamfahamu, ametambulishwa, ameimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati huu ni wakati wa neno la Mungu. Naomba niombe halafu tuendelee. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakushukuru Mungu Baba uliyeziumba mbingu na dunia. Tunasema asante e Bwana kwa neema yako ya ajabu sana. Tunasema asante e Mungu Baba kwa ajili ya kibali hiki na neema hii na nafasi hii e Bwana kusimama mahali hapa. Ninakushukuru Mungu Baba kwa ajili ya mchungaji. Ninakushukuru Mungu Baba kwa ajili ya viongozi wote wa kanisa mahali hapa. Ninakushukuru Mungu Baba kwa ajili ya kila mtumishi wako aliyekuja kukuabudu asubuhi ya leo. Mungu Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Bwana asante maana wewe ni Alfa na Omega. Bwana asante maana wewe ni mwanzo na mwisho. Bwana Mungu asante maana u pamoja nasi na utaendelea kuwa pamoja nasi. Neno hili nalikabidhi mikononi mwako e Bwana. Naomba lile ambalo ni kusudi lako ndani ya neno lako, hilo kusudi lako Mungu Baba likatimie kwenye maisha ya mtumishi wako huyu, likatimie kwenye maisha ya mtumishi wako huyu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakushukuru Mungu Baba maana yote utayatenda kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Amina. Kama unaandika somo, somo linaitwa makundi manne ya watu ambao wanaweza katokea kwenye maisha ya mtu. Inawezekana unajua au ulikuwa hujui. Hakuna mwanadamu ambaye anazaliwa anaishi peke yake mpaka uzeni mwake. Yaani anajizaa, anaishi peke yake utotoni, anaishi peke yake, anasoma peke yake, anafanya kazi, yaani maisha yake yote anaishi peke yake, hayupo. Kila mtu kuna watu anaoishi nao. Hao ambao anaishi nao ni watu ambao wanakuja kwenye maisha yake. Mimi nilipozaliwa, nilizaliwa na mama yangu, lakini nilikuwa na baba yangu. Hao ni watu waliokuja maishani mwangu. Kulikuwa na ndugu zangu wa kuzaliwa, kulikuwa na ndugu katika ukoo, kulikuwa na majirani. Baadaye nikaanza la kwanza, kulikuwa na wanafunzi wenzangu, kulikuwa na watu shuleni. Baadaye nikaenda sekondari, kulikuwa na wanafunzi wenzangu, kulikuwa na walimu. Baadaye nimeishi mpaka baadaye nikajitegemea, nikaenda kupanga, kulikuwa na majirani na watu wa karibu. Nini nataka kusema? Kuna watu ambao walikuwa na ukaribu na mimi tangu nikiwa mtoto mdogo. Hao ndio watu ambao wanakuja kwenye maisha ya mtu. Hata wewe ulipozaliwa, ulizaliwa na wazazi, uliishi na ndugu. Umeenda kuishi mahali mahali. Hata hapa tuko kama watu wa Mungu, tu kundi la Mungu, lakini ni watu ambao tuna ukaribu. Sasa watu ambao wako kwenye maisha ya mtu wana mchango mkubwa na maisha yake. Kama wana mchango mkubwa na maisha yake, naomba ukajue ya kwamba kuna kundi la kwanza, watu waliobeba vifungo vya giza kwa ajili ya mtu. Watu wanaotokea kwenye maisha ya mtu, kundi mojawapo au kundi la kwanza ni watu waliobeba vifungo vya giza kwa ajili ya mtu. Wako watu walifundishwa kwenda kwa waganga wa kienyeji kwa sababu walienda kuishi kwa shangazi. Shangazi kwa sababu anajua kuna waganga, akampeleka kwa waganga, yule mtu akaenda kufungwa maagano ya giza aliyomtesa maisha muda mrefu baadaye. Wako watu walifundishwa kuiba, walifundishwa kuvuta bangi. Waliowafundisha ni wanadamu. Sasa hao watu ambao unaishi nao wana mchango mkubwa kwenye maisha yako. Naomba uyajue makundi haya, ili wale ambao hawakupasi kuambatana nao, basi ikiwezekana usiambatane nao. Kundi la kwanza ni watu ambao wamebeba vifungo vya giza kwa ajili yako. Angalia Wafalme wa Kwanza sura ya 16. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 16, tasoma mstari wa 29 hadi mstari wa 31. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 16, nitasoma mstari wa 29 hadi mstari wa 31. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 16 na ule mstari wa 29 hadi 31. Neno la Mungu linasema, Ahabu mwana wa Omri alianza kutawala juu ya Israeli katika mwaka wa 38 wa Asa mfalme wa Yuda. Akatawala Ahabu mwana wa Omri juu ya Israeli katika Samaria miaka 22. Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wote waliomtangulia. Ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamoa Yezebeli binti Ethbaali mfalme wa Sidoni, akaenda kumtumikia Baali akamsujudia. Huyu ni mtu wa Mungu alikuwa anaitwa Ahabu. Ahabu alikutana na binti mmoja anaitwa Yezebeli. Baada ya kukutana Yezebeli, Yezebeli akayabadilisha maisha ya Ahabu. Ahabu aliyekuwa mtumishi wa Mungu akawa sio mtumishi wa Mungu tena, akawa mtumishi wa shetani. Ahabu aliyekuwa anamwabudu Mungu Baba katika roho na kweli akamwacha Mungu wa wokovu wake, akaanza kuabudu Mabaali. Sasa Yezebeli alipotokea tu kwenye maisha ya Ahabu, tunaona Ahabu akibadilika. Wako wengi mfano wa Yezebeli wanaweza wakatokea kwenye maisha yako. Usishangae kuna mtu ameota kiburi hata hatujui kiburi kimetoka wapi. Kuna akina Yezebeli wametokea kwenye maisha yake. Sasa wako watu wanaweza kutokea kwenye maisha yako wakawa ni hatari kwako. Ahabu alikosea sana kuoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, hapo watu wameshtuka. Ahabu alikosea kuoa. Alipomwoa binti anayeitwa Yezebeli, Yezebeli baba yake aliitwa Etibahali, yani kuhani wa Baali, kuhani wa mashetani. Yani mtu jina lake maana yake kuhani wa mashetani. Hapa hapo Biblia ndio inavyosema habari ya babake. Alipomuoa kuhani wa mashetani. Sasa kama baba mkwe ni mchungaji wa mashetani, nini kilichofuata? Yezebeli akaanza kumfundisha Ahabu jinsi ya kumwabudu shetani na si Mungu. Kwa sababu Ahabu alikuwa ni mfalme kule ikulu, Yezebeli jambo la kwanza akatengeneza sehemu ya kumwabudu shetani. Watu wakaanza kwenda kumwabudu shetani kule. Ahabu alikuwa haelewi, baadaye ikabidi aelewe. Kwa sababu Yezebeli ni roho chafu ya shetani. Yezebeli akaanza kutafuta watu wanaomwabudu Mungu wa kweli ili kuwaua. Kipindi hiki ndio kipindi ambacho Eliya alikuwepo akiwa anamtumikia Mungu. Ilifika kipindi Eliya anasema nimebaki peke yangu mtumishi wa Mungu kwenye taifa. Lakini Mungu alikuwa amehifadhi wengine milimani 400, walikuwa wamejificha 400, si 450 wamejificha. Yezebeli ametawala taifa, amewakosesha wana wa Israeli kwa sababu ametokea kwenye maisha yao. Sasa kuna watu wanaweza wakatokea kwenye maisha yako wamebeba vifungo vya giza kwa ajili yako. Jihadhari sana, jihadhari sana. Unaweza ukajikuta una urafiki na mtu unadhani ni rafiki tu, kumbe ametumwa kutoka kuzimu. Hata yeye hajui. Yaani nguvu za giza zimeingia ndani yake kwamba wewe nenda kamwangushe binti fulani aliyesimama anamwabudu Mungu katika roho na kweli pale kanisani Kigamboni. Nenda ukamwangushe yule binti. Atakuja taratibu, dada, unaweza ukanipa namba yako ya simu? Namba ya simu tu, hamna shida. Kuna siku anakupigia simu saa 7 usiku. Halo, samahani nimekosea bana. Nilikuwa nampigia Johnny. Kwani nimekosea, lakini unaendeleaje? Kumbe alikuwa anakutafuta wewe. Lakini unaendeleaje? Nenda vizuri. Baada hapo anaanza habari za ajabu, anaweza kuyageuza maisha yako. Ulikuwa unaenda mbinguni, ukagairi ghafla, ukaanza kwenda kuzimu. Ulikuwa unaenda mbinguni, ghafla umeanza kwenda kwa shetani. Kuna mtu ametokea kwenye maisha yako aliyebeba vifungo vya giza kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni kundi la watu, kundi la kwanza la watu ambao wanaweza katokea kwenye maisha ya mtu. Wako watu walifundishwa uganga wa kienyeji na ndugu zao. Wako watu walilisi mikoba, sema amelisi mikoba ya bibi. Mikoba gani? Uchawi. Kwa kama unamsikia mtu anajitangaza, mimi bana kwetu nimelisi mikoba ya babu, inawezekana kalisi uchawi. Alifundishwa, kuna watu mpaka wamewahi kula nyama za watu. Amepelekwa mahali hadi anakula nyama za watu. Ni mtu aliyetokea maishani mwake kuja kuleta vifungo vya giza kwa ajili yake. Wako watu wamepelekwa kwa waganga, siku amepelekwa kwa waganga ndio akaanza kuteswa na mapepo tangu siku hiyo. Sasa hao watu wanaotokea kwenye maisha yako ni vizuri ukawajua. Kundi la kwanza wanatokea watu waliobeba vifungo vya giza kwa ajili yako. Tuko pamoja jamani?
Jihadhari sana na watu wanaotokea wamebeba vifungo vya giza kwa ajili yako. Wanaweza wakaja wakasema tuache kwenda kanisani. Aliyebeba vifungo vya giza anaweza kukutoa kanisani. Aliyebeba vifungo vya giza anaweza akakuondoa kwenye ibada ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Aliyebeba vifungo vya giza anaweza kuhakikisha wewe unaambatana na shetani. Nilisikia binti mdogo analalamika. Analalamika nini? Kuna kijana mmoja ameanzisha urafiki na yeye. Kuna siku akamwambia hebu njoo mahali fulani, akaenda. Akawa na vitu fulani ni kama maji, kumbe pombe. Hebu kunywa kidogo. Binti akanywa akalewa. Kijana akaenda kazini naye akamwambukiza ukimwi. Sasa binti miaka 15 anawaambia yani amenifanya vibaya, naomba nisaidiwe, serikali nisaidie. Sasa watu walioandikia pale wakaanza tu kumtukana, wewe una akili? Huo muda uliupataje wa kwenda huko? Inawezekana amewakimbia wazazi wake, wamemshauri vizuri, amekimbilia mahali, kumbe anatafuta mauti yake. Kuna watu wengine Mungu amekupa ili wakusaidie. Usipowasikiliza utakwama. Sasa wako watu wamebeba vifungo vya giza kwa ajili yako. Huyu aliyebeba vifungo vya giza anaweza kuwa ni rafiki yako. Yaani muda wa ibada ndo anakuja kukutembelea. Fulani usiondoke na kuja. Nina habari mpya, umbea mpya ameleta. Anafika usiende kanisani. Anaanza taratibu kukuondoa kwenye kusudi la Mungu. Amebeba vifungo vya giza kwa ajili yako. Ni mwanafunzi mwenzako, labda mnasoma. Fulani, hebu tupitie mahali fulani kuna lifti. Mnaenda kukutana na lifti inayoleta majanga kwenye maisha yenu. Sasa jihadhari sana, kuna watu wengine wanakuja wamebeba vifungo vya giza. Asubuhi tumefundishwa habari ya Roho Mtakatifu. Unawezekana Roho Mtakatifu yuko ndani yako anakushuhudia kwamba usiende hiyo safari. Anakuondolea amani. Unakosa amani, unakosa amani mpaka unajua una hasira. Hata hujui kwa nini una hasira. Kumbe anajaribu kukusaidia kwamba unakoenda unajua. Hao unaoamua kuambatana nao unafahamu. Huyo anayekualika kanisani kwao unajua. Si wote wanamwabudu Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefika mahali hapa nimebarikiwa sana. Yaani ule ujumbe niliposikia mara ya kwanza tu habari za Roho Mtakatifu. Unaweza ukatafuta mwezi mzima hujawahi kuona watu wakifundisha kuhusu Roho Mtakatifu. Unaweza ukatafuta ukakosa, na kuambia ukweli. Wako bize tu, jamani, na vitambaa vyangu, nina keki za upako, nina vitu vya upako, pokea pokea. Anakudanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusema pokea ni jambo zuri kwa sababu ni kwa imani. Lakini kama anakupa kisaidizi, hapana. Mungu akagi kwenye visaidizi. Biblia inasema, Mungu anasema utukufu wangu sitampa yeyote, wala sitazipa sanamu utukufu wangu. Kwa Mungu akai kwenye sanamu, Mungu akai kwenye maji, Mungu yuko mbinguni na yeye anasema nitaweka makazi ndani yao. Mungu anasema nitaweka makazi ndani yao.